Maisha ni fumbo ambaye kila mtu anahitaji kulifumbua, na kila mtu hupambana katika maisha ili kuweza kufanikiwa katika maisha. Wengi huamua kutumia njia za mikato ili tu kuweza kufanikiwa. Lakini ni kitu gani basi unatakiwa kufanya ili uweze kufanikiwa kimaisha? Sasa mimi nimekuandalia siri 5 kubwa za mafanikio bila utegemezi. Yaweza ikawa unategemea ili uweze kufanikiwa, lakini leo hebu fuatana pamoja nami ili uweze kujua siri hizo 5 ambazo ukizitumia unaweza kutoboa kimaisha. Karibu uwe pamoja nami. Mimi ni Abel Said Lowassa. Kila binadamu ameumbwa na kiu ya kufanikiwa katika kila kitu anachokifanya. Mafanikio ndio kilele cha mlima mkubwa wa maisha ambao umejengwa kwa misingi na ngazi za mahangaiko na mitihani ambayo inapaswa kuivuka ili upumzike kwenye kilele hicho. Kwa bahati mbaya, unaposema kuhusiana na swala zima la mafanikio, wengi hufikiri kuhusu utajiri, lakini ukweli ni kuwa kuna tofauti kati ya kuwa tajiri na kufanikiwa kiuchumi. Unaweza kuwa tajiri lakini ukawa bado hujafanikiwa. Kwa kuwa watu wanawaza utajiri kuwa ndio kigezo cha mafanikio, hujikuta wakijiingiza kwenye vitendo vya ajabu kwa lengo la kujizolea mali, lakini mwisho hugundua kuwa hawajafanikiwa, japo jamii inahisi wamefanikiwa. Ninachomaanisha mimi kufanikiwa kweli ni kutimiza malengo yako kwa ufanisi na kwa wakati, lakini mafanikio hayo yakupe amani moyoni mwako, peace of mind. Vinginevyo utafanikiwa kwa mrundikano wa fedha, huku ukitengeneza tatizo kubwa zaidi la msongo wa mawazo na ukosefu wa amani ya moyo. Hivyo mafanikio ya njia ya mkato ni mafanikio feki, yanakuja na matatizo mengi mazito zaidi. Kikubwa ni kwamba mtu unatakiwa kujiamini kwa kile ambacho unafanya. Ili kufanikiwa kuna njia ambazo lazima ufuate, na njia yenyewe ni kujiamini. Jiamini ili uweze kufanikiwa na kufikia kilele ya kila ambacho unahitaji kufikia. Wengi wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya kutojiamini. Mfano, mwanafunzi darasani kufeli kwake ni kutokana na uoga. Anaweza akawa anajua jibu la swali, lakini kwa sababu ya kutojiamini anaweza akaona kwamba anachokiandika sio sahihi. Mafanikio ya kweli yanaanza na wewe. Hivyo kujiamini ni msingi mzuri utakaofanya utambue uwezo wako katika kufanya jambo fulani. Amini uwezo wa kufanya jambo hilo uko mikononi mwako. Usijishushe, jipime kwa mengi mazuri unayoweza kufanya. Ikatae roho ya kujiona hauwezi, kwani roho ya kujiona hauwezi huwa huwafelisha watu wengi na kubaki masikini. Jambo lingine ni kuthubutu. Neno hili pia ni msingi mkuu wa pili wa mafanikio. Uoga wa kuthubutu ni kikwazo kikuu kinachowarudisha wengi nyuma na kujikuta hata kuanza safari ya mafanikio hawawezi. Jambo lolote zuri na kubwa huwa ngumu kufanya na ni rahisi kuhisi haliwezekani. Usikubali kushindwa bila kujaribu. Dhubutu kwa dhati na weka nguvu yako, akili yako yote katika udhubutu huo. Hata hivyo, katika udhubutu huu unapaswa kupima vizuri ili uchukue calculated risk na sio just risk. Jambo lingine ni panga na tekeleza kwa vitendo. Kumbuka, ukishindwa kupanga ujue umepanga kushindwa. Kuwa na mipango inayopimika na kutekelezeka kwa kiwango cha juu. Usiwe na mipango tu mikubwa ambayo hata utekelezaji wake hauwezekani. Unapopanga, fikiria wapi utapata rasilimali na jinsi ya kutekeleza. Lakini pia mpango wako ukupe uwezo wa kutathmini na kujipima mwisho wa kazi hiyo. Hata hivyo, mipango haitakuwa na maana kama hutatekeleza kwa ufanisi. Ukishindwa kutekeleza mpango wako, rudi angalia ulipoharibu ili urekebishe, na sio kutafuta mpango mzima bila sababu za msingi. Na sio kuufuta mpango mzima bila sababu za msingi. Jambo lingine la nne, tengeneza mtandao wa mawasiliano. Mtandao ni kama daraja au miundombinu ya kuyafikia mafanikio yako. Hakikisha hujifungii kwenye dunia yako peke yako.
Hakikisha kila unayekutana naye na kupata nafasi ya kumfahamu kama mtu anayeweza kuwa sehemu ya daraja bora kwa namna moja ama nyingine, anakuwa sehemu ya mtandao wako. Lakini kuwa na mtandao wa watu pekee hautoshi kama hautowasiliana nao. Kuwasiliana na mtandao huo ni kufanya uwe active ili isionekane kama unawatafuta wakati ukiwa na shida tu. Ni ngumu sana kufanikiwa pale ambapo una mtandao lakini unawatafuta tu siku ambayo una shida. Wengine wataanza kuona simu yako na kutopokea, au wengine watakukatia jina kwamba ananitafuta tu siku akiwa na matatizo, lakini siku zingine za kawaida hata hanikumbuki. Aidha, unapaswa kujipima kwa kuangalia watu wangapi wanakufahamu wewe zaidi ya watu wangapi unaowafahamu. Kwa mfano, wewe unamfahamu mkurugenzi wa kampuni A. Jiulize, je, yeye anakufahamu? Kama hakufahamu, basi yeye siyo sehemu ya mtandao wako. Lakini pia angalia mawasiliano yako ya siku. Wangapi umeongea nao kuhusu wazo la biashara au kazi? Jambo la tano, kuwa kweli na mwaminifu. Hii ni siri kubwa zaidi ya zote, japokuwa nimeiweka mwishoni kati ya hizo zote tano. Usipokuwa mwaminifu na kweli, huku unaona mambo yako yanaenda vizuri, unapaswa kushtuka mapema. Wewe ni kama mtu anayevuka ng'ambo ya pili huku ukilivunja daraja. Mwisho wa siku utajikuta unaporomoka kabla hujafika unakotaka kufika. Uaminifu utaimarisha mtandao wako kwa hali ya juu zaidi na utatafutwa kwa kuwa wewe utakuwa sehemu ya sababu ya mafanikio ya watu wengine. Kwa mfano, angalia namba ulizonazo kwenye simu yako ya mkononi. Je, ukitaka kumpigia simu dereva teksi majira ya usiku au hata muda wa kawaida, utatumia vigezo gani? Bila shaka uaminifu na ukweli vitatangulia zaidi. Kuwa mwaminifu na kweli kwa kila mtu utakayefanya naye kazi, biashara au hata wakati mnafanya mambo ya kawaida ya kijamii, kunakupa nafasi ya kuwa chaguo la kwanza kwa watu wanapohitaji huduma yako, bidhaa au rasilimali ambayo unayo. Ukifuata kwa uhakika haya matano, huku ukimkumbuka Mungu wako kwa kila jambo, utafanikiwa kweli kweli na kubaki na amani ya moyo. Amini katika kile unachokiamini na kifanyia utafiti kujiridhisha kabla hujakubali kuyumbishwa kwa tamaa za haraka haraka, ili uwe na sababu za kutosha za kukataa au kukubali jambo lolote. Nitakupa siri nyingine tano wakati mwingine ili kukamilisha fungu la siri 10 kati ya siri nyingi za mafanikio. Mimi ni Abel Said Lowassa.